Labda nianze kwa kusema yafuatayo kwamba Biblia sio kitabu changu wala sio kitabu cha mtu yoyote aliyoko hapa. Biblia ni kitabu ambacho kiliandikwa na watumishi wa Mungu walioishi miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Kwa sababu mtu wa mwisho kuandika kitu kwenye Biblia ni Mtume Yohana ambaye alikufa mwaka 100 baada ya Kristo, karne ya kwanza. Mwaka 100, karne ya kwanza. Kwa hiyo inamaanisha kwamba waandishi wa Agano la Kale wameandika kwa muda wa zaidi ya miaka 1500 nyuma, waandishi wa Agano la Kale. Alafu waandishi wa Agano Jipya wameandika ndani ya miaka 100 tu. Kwa jumla Biblia imeandikwa kwa muda wa miaka 1600. Kwa kitabu hiki sio chetu. Ni kitabu ambacho Roho Mtakatifu aliwavuvia watu wakaandika mambo ambayo yametoka kwa nani? Kwa Mungu. Tunapokisoma na ukitafsiri, hatuongei mambo yetu. Tunaongea mambo ya Mungu aliyowatumia waandishi wa Biblia, ambao mwandishi wake wa kwanza alikuwa ni Musa. Ndo wa kwanza kuandika Biblia, Mungu alimwambia andika, na wa mwisho nani? Ni Yohana. Hatuandiki mambo yetu. Na mimi kama mwalimu wa Biblia au mwanafunzi wa Biblia, huwa napenda ninapojadili jambo, nilijadili jambo ambalo liko ndani ya Biblia. Nitumie kanuni za kutafsiri hayo maandiko, hermeneutical principles, za kujua tafsiri halisi ya hilo andiko ni nini. Hiki unachoniambia hakiko kwenye Biblia. Yaani hiki unachoniambia hakipo kwenye Biblia. Mimi ni mwanafunzi wa Biblia, ni msomi wa Biblia. Hiki unachokisema, hilo jina ulilolitaja haliexist mahali popote kwenye Biblia. Napata shida kujadili vitu ambavyo havipo kwenye Biblia. Na ndiyo maana hata watu wakiniuliza habari za mambo ya imani nyingine ambazo hazipo kwenye Biblia, napata shida kuzizungumzia, kwa sababu msingi wa mafundisho yetu ni Biblia. Kama kitu kiko kwenye Biblia tunatofautiana tafsiri, tunaweza tukakaa chini na kujadiliana. Lakini kama hakipo kabisa, naanza kujadili kutokea wapi? Naanza kukizungumza kwa mamlaka yapi? Unaposema kwamba kulikuwa na mke mwingine wa Adamu, huyo mke ameandikwa wapi? Taarifa zake ninazipata wapi? Kwa maana ya kwamba katika hili ninaomba niungane na padre mmoja wa kanisa Katoliki wakati anafanya Reformation, anaitwa Martin Luther, mwaka 1517 alisema Biblia lazima ipewe mamlaka ya mwisho. Akatumia lugha inaitwa sola fide, sola scriptura, sola gratia. Sola scriptura kwamba scriptures, maandiko yapewe mamlaka ya mwisho. Imani ndiyo chanzo pekee cha kupata wokovu ambao unapatikana kwa neema peke yake. Kwa gratia ni neema, fide ni imani, scriptura ni scriptures kwa maana ya maandiko matakatifu, yapewe mamlaka ya nini? Ya mwisho. Kwa nini nasema haya? Hizo story unazozisema haziko kwenye maandiko matakatifu. Labda kama ni swali jingine naomba niulize.